Wasallam khitaman lihaulai rusuli alayhim salam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia kila rehma na amani kizazi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darsa letu katika Siratu Nabawia ni kitabu Nurul Yaqin. Hilfu al-Fudul, alhilfu ahdu baina alqaumi, hii hilfu ni ahadi baina ya watu. Walfudul ihtisabu bilfadilati, ni kusifika kwa kuboreshana. Wa inda rujuli Quraishi min harbi al-Fijar, na waliporudi Makuraishi kutoka vita vya Fijar, tadau, waliitana alhilfu alfudul, wa ahadi ya kuboreshana. Fatamma fi dari Abdillahi ibn Jud'an at-Taimi, na imetimia hii katika nyumba ya Abdillahi ibn Jud'an at-Taimi, ahadi ruasai al-Quraishi, moja kati ya viongozi vya Makuraishi. Wakana mutahalifuna, na walikuwa wenye kuwekana ahadi, Bani Hashim wa Bani Muttalib ibn Abdul Manaf wa Bani Asad bin Abdul Uzza wa Bani Zuhrata bin Kilab wa Bani Taym bin Murra. Tahalifu, waliwekana ahadi, wataaqadu, na walifungana, alla yajidu bimakkatin madhluman, wasipate katika mji wa Maka madhuluman, mwenye kudhulumiwa, min ahliha, kutokamana na watu wake, au min ghairihim, au kwa wengineo, min sairi nasi, kutokamana na mabaki ya watu, illa qamu ma'ahu, ila watasimama pamoja na yeye, hata turadda ilaihi madhlamatahu, mpaka arudishiwe kwake yeye madhlama yake. Waqad hadara hadha alhilfu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika amehudhuria hii ahadi Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, maamamihi, pamoja na ami zake. Waqala baada an sharafahu Allahu birrisalati, baada ya amemtukuza yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala birisalati, kwa risala, laqad shahidtu ma'a amumati hilfan fi dari Abdillahi ibn Jud'an, anasema hakika nimeshuhudia au nimehudhuria pamoja na ami zangu hilfun, ahadi, fi dari Abdillahi bin Jud'an. Huwa Abdillahi bin Jud'an ibn Umar ibn Ka'ab ibn Sa'd ibn Taym, wa yukna, hukumbwa Aba Zuhair, wa huwa ibn ammi Aisha radhiyallahu anha, na yeye ni ami yake Aisha, radhi za Mola ziwe juu yake. Walidhalika, kwa hilo, qalat, amesema Aisha, li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, inna Ibn Jud'an kana yut'imu ta'ama, alikuwa akilisha chakula, wa yaqra dhaifa, na akiandaa wageni. Fahal yanfa'uhu dhalika yawm alqiyama, je, yamnufaisha yeye hilo siku ya Kiyama? Faqala, akasema Mtume, la, hapana. Innahu, hakika yeye, lam yaqul yawman, hakusema siku, Rabbi ighfir li khati'ati yaumiddin, Ee Mola nisamee mimi makosa yangu siku ya malipo. Rawahu Muslim, imepokea na Imam Muslim fil imani, katika imani. Ma uhibbu anna li bihi, na sikupenda, anna li bihi, ningelikuwa nao mimi kwa hiyo hifdhul fudul, humru na'am. Humru na'am al-iblu al-hamra'u, ni ngamia nyekundu. Wa hiya anfusul amwal al-arabi, nao ni yenye thamani zaidi kwa mali ya Waarabu. Walau du'itu, lau ningeitwa, bihi, kwa hiyo hifdhul fudul, fil islami, katika Uislamu, la ajabtu, ningejibu. Wadhalika liannahu sallallahu alayhi wasallam, kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mab'uthun, ni mwenye kutumilizwa, bimakarimi al-akhlaq, kwa makarim al-akhlaq, tabia njema. Wa hadha minha, na hii ni miongoni mwake. Waqad aqara dinu lislam, na hakika amekiri dini ya Uislamu, kathiran minha, wengi miongoni mwake. Yurshiduka ila hadhihi alqawlihi sallallahu alayhi wasallam, na ya kuongoza mpaka hii kauli yake sallallahu alayhi wasallam, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi, nimetumilizwa kwa kutimiza makarim al-akhlaq, tabia njema. Waqad daa bihadha al-hilf, na ameita kwa hii ahadi kathiruna, wengi, wa ansifu, na wakafanya usafi au roho safi. Inshallah kufikia hapo tukoma. Assalamu alaikum warahmatullahi.